Bwana BABACAR Sarr.
Bwana, huyo nilikuwa nasema ni mtu ambaye alikuwa anaishi kwenye dunia yake. Mechi ilikuwa ngumu sana sana sana. Siku zote nasema wenye kuni hula vilivyoiva, wenye fedha hula vitu vitamu. Mechi ilikuwa ni ngumu sana Geita. Ukiangalia mwalimu wao alishawahi kupitaga Simba miaka ya nyuma, amekuja na game plan tofauti. Yaani alituweza sana. Umeona Simba wametengeneza nafasi nyingi, lakini mabeki wao, viungo wao walikuja kuwa wazuri sana. Plan ya mwalimu alianza na nani mabeki kwenye backline pale kulikuwa kuna watu wanne, mbele kulikuwa kuna watu wawili, viungo washambuliaji watatu na mshambuliaji mmoja ambaye ni Pa Umar. Mechi imechezeka, lakini umeona kwamba mbinu za mwalimu ambaye alitoka Simba Kitambi zimekuja kuziba, yani ameweza kuwaziba zaidi wakina Ngoma wasitengeneze nafasi kwa ukaribu. Unajua issue kubwa sasa hivi kwenye Simba kiungo, yani ukikamata kiungo zaidi wanashindwa kupiga penetration pass kwenda kusogea sogea kwenye safu ile ya ulinzi ili kusudi mshambuliaji aweze kuwin. Kwa hiyo issue kubwa kwa mechi ya leo nimeona namna ya utengenezaji wa nafasi, kwa sababu umeangalia Mzamiru Yassin katunyima magoli mengi sana kwenye mechi ya leo. Mimi nadhani mechi ilikuwa inaisha hata goli 3, lakini umeona Mzamiru Yassin back pass zilikuwa ni nyingi, anaenda kwenye eneo la hatari, anapigiwa pasi, anageuka nyuma. Kwa hiyo mimi nadhani mechi hii tulistahili kushinda, japokuwa mechi ilikuwa ni ngumu ngumu. Tuko kwenye marathon, anayeongoza ligi sasa hivi alama 40. Tunafukuzana, Azam naye pale ameongeza pointi sasa hivi, Simba tupo. Marathon sio lazima ukimbie kwa spidi sana. Unaweza unaenda kwa mwendo wako, lakini cha msingi unazichanga karata zako vizuri. Ukiangalia msimu jana Simba tulidraw, yani kilichotufanya Simba tukose ubingwa ni kudraw mechi 7. Yanga alidraw mechi 3 na alifungwa mechi 2. Sisi tulifungwa mechi 1, lakini unaona kabisa tuliukosa ubingwa. Kwa hiyo kwenye mechi ambazo tunacheza tunatakiwa tuhakikishe kila pointi 3 sisi ni muhimu kwetu. Kwa hiyo kila mechi ni finali, tunaenda kukusanya pointi zingine kusudi tuweze kusogea sogea, lakini ligi ni ngumu sana, hasa ukiangalia namna wapinzani ambao tunacheza nao sasa hivi. Ligi inaenda kwenye shape ya pili. Kwa hiyo kuna timu ambazo zinashuka, kuna timu ambazo zinataka zijihakikishie nafasi kubaki kwenye ligi. Kwa hiyo kila mechi ni ngumu. Simba lazima tupambane kwa jasho na damu kama tunautaka ubingwa. Tuhakikishe hata kama tumecheza vibaya, tunachohitajika tuzikumbatie pointi 3 ambazo ni muhimu. Mechi ilikuwa ni nzuri, tunashukuru Mungu kwa tulichokipata, tunaendeleza nguvu kwa mechi zijazo. Naam.
Bana, wengi wanasema kwamba mbio za ubingwa Simba ni kama basi, yani Young Africans wamewacha mbali. Vipi kwako?
Ligi ni marathon. Siku zote inatakiwa tu, yani cha kuangalia zaidi tusiangushe point. Unajua kwa mfano distance ambayo ipo, mimi na tofauti na mchezo mmoja na Yanga. Ili kusudi kuja pale nitakuwa na alama amini 36, Yanga na alama 40. Kwa hiyo atakapoangusha tu point moja, yani atakapoangusha point moja, mimi niki win 3 nakuwa nimeshasogea zaidi. Ligi ni marathon siku zote. Sio lazima ucheze vizuri, unachohakikisha umekusanya pointi 3. Kwa hiyo mimi ligi bado naiona ni mbichi sana. Yoyote kati ya kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa tatu anaweza akachukua ligi kwa sababu tunaenda kwenye mzunguko wa pili ambao ni mgumu sana. Yani ni mgumu mno mno mno. Kwa hiyo lazima tupambane ili kusudi kwenda. Kwa hiyo lazima kocha pia, nadhani kocha mpaka sisi wana Simba anatuchanganya pia. Benchika hana ile first 11. Wanasema ile timu ambayo inatakiwa ikupe matokeo haitakiwi kubadilika, lakini kwa Benchika amekuwa tofauti. Yeye kila siku ni rotation ya kikosi. Lakini tumeona kwenye game ya leo pia rotation ya kikosi imemlipa, sababu BABACAR Sarr ameanzia nje, jitu mwitu jitu msitu amekuja kutupa matokeo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu bado hatujakata tamaa na bado tunaendelea kupambana. Tutazichanga changa karata zetu na kisha kukusanya point 3 kusudi tuje tusogee sogee kwenda kuwin kombe. Sisi kombe hili tunalihitaji mno, kwa sababu ukiangalia misimu miwili zaidi kama sio mitatu tumelikosa kombe. Kwa hiyo sasa hivi nuru kubwa ya wana Simba tunahitaji kombe la NBC kwa sababu ndio kombe kubwa pia. Naam.
Bana, sababu ya Chama akati anatoka pale hukupata wasiwasi wowote?
Sikupata wasiwasi kwa sababu Benchika bwana ndo kocha mwenye falsafa nyingi. Mimi nasema siku zote Benchika katika makocha wa ligi kuu ndo kocha mwenye CV kubwa kidogo. Benchika ana falsafa za mpira zaidi ya 52. Anaweza akatumia hata silaha ya adui kumpiga adui mwingine. Umeona ilikuwa ni pressure kidogo, lakini ameenda kuituliza pressure kwa sababu ameona mapungufu kwamba Chama anapata pasi lakini delaying zinakuwa nyingi, akamtoa. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nawaza anaweza kaanza kutoka Ngoma kwa sababu Ngoma ni kiungo ambaye anahitaji eneo kidogo ili kusudi. Ngoma kama kiungo anaenda kuhalasiwa zaidi kwenye ukaba, unakuta ni mtu ambaye hapendi migongano migongano, anakuachia mpira. Ngoma sio sawa na Khalid Aucho, Ngoma sio sawa na kiungo wa Azam huyo James Akaminko ambaye anaweza akanani mpira. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuwa nawaza zaidi wa kwanza kutoka Ngoma, lakini kocha aliona madhaifu yako wapi, akamtoa Mzamiru Yassin, akaenda akaingiza watu watatu pale, tumeenda kuwin goal. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Simba ili kusudi twende kwenye ile nchi ya ahadi lazima tupambane sana. Ukiangalia mpinzani kila mechi anahakikisha ni kama fainali kwake. Mimi napenda sana kumwangalia Yanga. Azam mimi naona ni kama homa za vipindi, kwa sababu nakumbuka msimu jana Azam alishinda mechi 10 mfululizo, lakini baada ya muda hatukumuona hata kwenye kupambania ubingwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Mimi kwa upande wangu naona tunaenda kwenye nchi ya ahadi kwa sababu tunahakikisha tunacheza vizuri na kukusanya pointi tatu.
Performance ya Simba siku ya leo chini ya Benchika vipi kama shabiki wa Simba?
Mimi kwanza naweza nikasema mechi yangu bora ilikuwa ni mechi ya Tabora na Simba katika ligi tokea imeanza. Mechi yangu bora ambayo Simba niliyokuwa naitaka. Mimi ni shabiki ambaye napenda fact sana. Mwanzo nilikuwa nasema sioni ile Simba ambayo inaenda kupambania point tatu. Kwa hiyo mechi yangu mimi bora ilikuwa ni ya Simba dhidi ya Tabora. Nimeona leo wamecheza vizuri, lakini kwa performance mimi sio performance nzuri sana. Lakini kwa sababu tupo kwenye ligi, tunachohakikisha hata kama tumecheza vibaya tuweze kukusanya point tatu. Kwa upande wa performance mimi nadhani mechi bora ambayo Simba ile ambayo nilikuwa naitaka, Simba ile ya kupambana, nadhani ni mechi ile ya Tabora, na kwenye mechi ya kimataifa ni ile mechi ambayo tulicheza dhidi ya Wydad Casablanca. Nadhani zile ndo performance zangu nzuri ambazo mimi kama mwana Simba naweza nikatamba, lakini hii sio performance nzuri kwa sababu tuko kwenye marathon, cha muhimu ni kukusanya alama tatu muhimu.
Fred Michael vipi?
Bwana Fred Michael Kobla ni kitu ambacho kinamtesa Fred Michael. Unajua Fred Michael ni striker ambaye anahusishwa na namba. Somo la striker siku zote ni somo ambalo linahusisha na namba. Fred Michael kinachomtesa uharaka. Shida kubwa anataka azilete zile namba ambazo alikuwa anazitumia kwenye ligi ya Zambia, azilete Tanzania, zisome haraka haraka kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo hicho ndio kinachomtesa, anakosa utulivu wa kwenda kuwin goal. Kwa hiyo unaona kinachomsumbua zaidi ni zile namba. Anataka zile namba zisome kwa haraka zaidi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo kitu kinachomtesa Fred Michael ni uharaka, lakini ni bomba la mshambuliaji, ni striker. Mimi namuita genius movement, anafanya movement nzuri, anaweza kukaa na mpira. Umeona hapa kwenye dakika kama ya 67 nadhani ameenda kufanya kitu bora zaidi. Nadhani bila ubora wa beki kwenda kublock mpira angeweza kufunga goli kutokana na muda mchache ambao ameutumia. Pa Umali huyo anasema jamaa alikuwa anaishi kwenye dunia yake. Nadhani ni kuto kupata zile mechi nyingi, lakini ni mchezaji ambaye atakuja kutu offer vitu vingi sana. Sisi usajili wetu tunaweza tukasema umelipa kwa sababu kila mchezaji amefunga na ameassist pia, lakini hawa wachezaji ambao tumewasajili kwenye dirisha hili sio majina yao makubwa, lakini watakuja kutuofa vitu vingi sana sana sana. Naam.
Bana, Simba kuelekea katika mchezo unaofuata, unadhani Simba kocha afanye kitu gani kwenye marekebisho katika mchezo unaofuata?
Yani Benchika hata sisi Simba anatuchanganya sana kwa sababu first 11. Umeona mechi hii hapa amedaka Aishi Manula, mechi ijayo anadaka hivyo. Kwa hiyo Benchika sijui ni nini ambacho, lakini si wana Simba tunachofurahia ni kwamba tuna win point 3. Lakini Benchika anabadilisha timu kila siku. Leo unaweza ukaweza ukasema aanze na Israel Mwenda akaanza na Kapombe. Unaweza ukasema katikati aanze na Che Fondoh Malone akaanza na kazi. Kwa hiyo Benchika ana falsafa nyingi sana. Sisi kama wana Simba furaha yetu kubwa zaidi ni kuiona timu inapata point 3, timu inasogea sogea. Hasa pressure inakuwa ni kubwa sana tukimwangalia mpinzani wetu, yeye kila mechi anashinda, sisi anaanza kucheza yeye, sisi tunakuwa nyuma yake. Kwa hiyo tunachohakikisha sisi ni kucheza vizuri kusudi kuweza kuwin point 3. Tupo kwenye marathon, ligi imekuwa ngumu sasa hizi, ligi inaenda kubadilisha shape, inaenda kuwa ni kama ya mtoano. Kuna timu zingine ambazo zikipoteza alama zinakuwa haziwezi kucheza tena ligi hii hapa na zinapoteza hata ile nafasi ya kuweza kucheza playoff. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu ligi itakuwa ngumu, lakini Simba tukapambane, tucheze kibingwa bingwa, maana tunaenda nadhani sasa hivi kwenye kimataifa. Kwa hiyo ile Simba iongeze spirit fight ya namna ya kupambana ili kusudi tunapoenda huko klabu bingwa wachezaji wao wamerudi katika hali zao ili kusudi tuweze kuwin.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante pia.